Ninakualika sana katika studio yangu ya Cassian Records ambapo hapa tupo kwa ajili ya kuwewe ambaye unatamani kuwa mwimbaji mzuri uwafikie watu wengi.
Ya, tumeona umeandaa mchakato wa kuweza kusaidia vipaji chipukizi. Hii ikoje kwa upande wako na nini kilichokigusa hasa ukaandaa hii?
Ya hususan mimi nimetokea kwenye mashindano ya Bongo Star Search na nimepitia challenge nyingi ambazo kwenye mchakato mzima wa kuinua vipaji kama Bongo Star Search na Tusker na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hii pia imenipa motion ya kuweza kuona kwamba nina nafasi ya kuweza kuwasaidia watu wengine kama mimi ambavyo nilivyosaidiwa, japokuwa kila mmoja na njia zake za namna ya kuinuka. Kwa hiyo nimeona nitengeneze lebo ambayo ni studio lebo, ambayo kama unaona nimetoa fursa nyingi. Fursa mojawapo ni hii ya kuwapatia watu mbalimbali wa nyimbo za Injili ambao hawajui waanzie wapi waishie wapi, na kuwapatia punguzo la asilimia ambapo wao watachangia tu kiasi kidogo cha fedha za ofisi kama kwa nyimbo moja. Maana mara kwanza nimeona narekodia kwa nyimbo moja 300,000, kwa nyimbo moja 300,000, lakini leo naweza kuwapa ofa ndani ya hii wiki nimetoa ofa za nyimbo moja 80,000. Alafu mimi mwenyewe binafsi ninasimama kila mwimbaji lazima nihakikishe kwamba ninamtrain kutengeneza nyimbo yake ikae sasa, kwa sababu kuna mtu mwingine anasema naimba, ndio naimba, lakini haiko kwenye content za kuwa nyimbo ambayo inaweza ikaonekana ni nyimbo katika jamii. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho kimesababisha nikatengeneza hii kama label. Yes.
Yajayo yanafurahisha kwa PASCHAL CUSSIUN, tayari ametengeneza lebo na lebo hii ni ya kusaidia waimbaji chipukizi. Ona hapa bado niko na PASCHAL CUSSIUN. Ningependa kufahamu na mtazamaji afahamu. Je, PASCHAL CUSSIUN ameoa?
Mimi nimeoa na ni muda mrefu nimeoa kwa sababu ni kijana ambaye nimepitia changamoto nyingi na ninatamani pia, kwa sababu mimi ni kioo cha jamii, ajifunze kijana anayenitazama hapa. Kuna namna ya kukosea, lakini katika kukosea kusisababisha wewe kuendelea kukosea. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nimeoa mara ya kwanza. Unajua katika kuoa kwa zamani, tulikuwa tunaoa tunachukua tu mwanamke unaishi naye unakaa na labda miaka miwili mitatu, naoa hivyo unaenda kutoa mahali hivyo hivyo hivyo, lakini si kuoa kama serious sana. Lakini nimeoa naona, lakini imefikia hatua sasa nishakuwa mtu mkubwa na tayari nishakuwa na title kubwa kwenye jamii, kwa hiyo inanitazama. Kwa hiyo ili kusudi niweze kutuliza heshima yangu pia niweze kupata respect, na kwa sababu tayari unapokuwa na wa mwanamke lazima kuna familia itajengwa. Kwa hiyo kwa sababu nishakuwa na watoto wengi na sasa kila mtoto ana baba yake, ana mama yake, na hiyo hususan sasa hivi ni watoto wanne ambao nilionao.
Una watoto wangapi kwanza samahani? Na kila mtoto ana mama yake.
Sometime yeah, kule kwingine watoto wengine.
Okay, mtazamaji wangu wa KCTV, kama ulivyosikia kwamba PASCHAL CUSSIUN tayari yeye ameoa na ana watoto wanne, lakini mke aliye naye sasa hivi ndiye anaishi naye sasa hivi. Nafikiri umefunga kabisa ndoa naye.
Yeah, ni mwanamke ambaye tumepata watoto wawili na kutengeneza maisha moja kwa moja kabisa.
Asante. PASCHAL CUSSIUN mwaka huu anapitia changamoto gani kwa kifupi?
Changamoto ambazo ninazipitia hususan, unajua changamoto zipo lakini zinazidiana sana. Moja ya changamoto ni kuweza ku replace uchumi ambao niliokuwa nao. Hicho ndo kitu ambacho kinanipa changamoto kwamba nilipoteza vitu vingi katika hali ya ugonjwa ambao nilikuwa nao. Ofisi zote nilipoteza, niliuza kwa sababu kabla sijapata kupata matibabu niliweza kwenda kuuza vitu vya kuweza kunisaidia. Mimi mwenyewe nilianza kujitibia. Kwa mpaka nimekuja kupata msaada tayari nimeshauza vitu vingi sana vinavyohusiana. Ya, nipende kushukuru sana na kuwaomba ombi wale watu wote ambao wanaonitazama kupitia mabara ya Ulaya pamoja na bara la Afrika. Pia usisahau kusubscribe katika channel ya KCTV ambayo ndio unayoiona hapa. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Wakati wengine wanapokuwa mahututi, wagonjwa, wanaumwa magonjwa ya kutisha, magonjwa ya kufisha, nataka nikwambie, wengine wanahubiriwa kupitia magonjwa hayo. Sikiliza nikwambie, Mungu anaweza kumtafuta mtu kwa namna ya tofauti. Uonapo msiba, uonapo machozi, uonapo ajali, Tambua kuna watu wanahubiriwa kupitia matukio haya.